Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana mwahifadhi amewalinda hadi wakati huu. Kwa kweli kuna joto jingi. Natumai unajistiri, unatulia na unakunywa maji nyingi. Maana inakufaidi wakati ambapo unakunywa maji nyingi, maana unatoa jasho nyingi, itakusaidia sana wakati ambapo unahakikisha kwamba unakunywa maji. Itakusaidia kwa hali ya kiafya. Kwa majina naitwa Onyango Erick. Nataka tujifunze neno la Bwana. Ungana pamoja nami, tafuta daftari, tafuta kalamu, uweze kuandika yale mambo ambayo tutajifunza siku ya leo. Maana ni cha msingi sana na kinafaa haswa wakati kama huu, wakati ambapo watu wanaona maisha inazidi kuzoroteka, mambo inaenda mrama. Nataka leo niongelee kuhusu vyote ni vya Mungu. Najua umeona watu wengi vile wengine wanafurahia maisha mpaka unajiona. Kuna mtu anasema kama mimi ni mtu, kama mimi ni mti, nirudishe msitu. Maana anaangalia wengine, anaona kana kwamba maisha yao iko bora zaidi. Kuna wale wanaenda likizo ughaibuni, kuna wale wananunua magari ya kifahari, kuna wale wanajenga manyumba ambayo zinashangaza sana. Kuna watu wakikuonyesha, kuna watu wanahesabu pesa sana kwa mitandao ya kijamii, mpaka unajiuliza hao watu wanaishi kwa dunia gani? Leo nataka nikuambie vyote ni vya Mungu, na kama ni vya Mungu na we ni mtoto wa Mungu, anakupa uwezo. Kitabu cha Yohane 1 inatuambia kwamba waliompokea aliwapa uwezo kuitwa wana. Kwa hivyo uko na uwezo kufikia yale mambo yote, maana vyote ni vya Mungu. Maandiko inasema fedha na dhahabu ni vyake, mbingu yote ni yake, dunia yote ni yake. Kwa hivyo vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hivyo hata we mahali ambapo upo, vyote unaweza kuyafikia. Nataka tujifunze kutoka kwa Yesu. Unajua Yesu alikuwa 100% binadamu na 100% Mungu. Kwa hivyo aliyapitia yale yote tuliyapitia. Alihisi njaa, alihisi kiu, alihisi usingizi. Vile vile pia alilemewa. Na pia anatufundisha wakati alikuwa anaishi hapa duniani. Kitabu cha Mathayo, tukienda Mathayo sura 11 mstari ule wa 27. Mathayo sura 11 mstari ule wa 27. Maandiko yanasema, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote, hakuna mjuae mwana ila Baba, wala mjuae Baba ila mwana, na yeyote yule ambaye mwana anampenda kumfunulia. Kwa hivyo ni mafunzo ya Yesu. Yesu anatuambia uhusiano wake na Baba. Anatuambia kwamba Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Kwa hivyo vitu vyote niko navyo hapa duniani ni Baba yangu amenikabidhi. Vitu ambavyo uko navyo ni Bwana amekabidhi. Kama ni washirika ni Bwana amekukabidhi. Kama ni nafasi ya kazi, kama ni cheo, ni Bwana amekukabidhi. Kama ni watu wanaokusikiza, ni Bwana amekukabidhi. Chochote kile ambacho uko nacho ni Bwana amekukabidhi. Elimu yako ya shule, kiwango chako, kimo chako, ile pesa ambayo iko kwa benki ni Bwana amekukabidhi. Yesu anasema vitu vyote ninavyo ni Baba amenikabidhi. Na hii ukikuwa na hii dhana, ukikuwa na hii mawazo, utapunguza majivuno, utapunguza majigambo, utanyenyekea mbele za Bwana. Watu wengi wanakosa kuinuliwa maana wanaamini kwamba ni sisi tumeweza, ni sisi tumefanya, ni sisi tumeinua, ni sisi tumegharamika. Ni Bwana amekupa uwezo. Vyote Yesu anajumulisha kila kitu, na napenda hii sana. Amejumulisha, Baba yangu amenikabidhi vitu vyote. Vitu vyote ambao unafikiria ni Bwana anakukabidhi. Yesu akasema ni Baba yangu amenikabidhi.
Uwezo wa kufanya miujiza ni Baba yangu amenikabidhi. Umati kunifuata ni Baba yangu amenikabidhi hiyo uwezo. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho kinapungua katika wakati wetu. Tunakosa kukumbuka kwamba ni Bwana ametukabidhi. Watu wote ni Bwana amekukabidhi. Ndio maana Paulo anaambia wale viongozi wa kanisa wa Efeso, wakati anawaaga, anawaambia kwamba shughulikieni kondoo wa Bwana ambao Bwana amewapa. Maana wale watu ni Bwana amekupa. Usichukue hao watu kuwa ni wale ambao unawadhihaki, wakwe wale watu ambao unawachezea shere, wakwe wale watu ambao unawatumia kutafuta njia ya pesa. Maana wale watu wako na wenyewe, wale watu ni wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu siku moja amenitembeza maeneo ya mradi, akanipeleka kwa kanisa moja, akaniambia tazama ile kanisa imechukua washirika wangu nusu. Nikaona huyu jamaa elewi, wale watu ni wa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu anawaelekeza. Mungu anawaambia endeni pale utapata lishe bora, enda pale utanyunyiziwa maji, enda pale utafundishwa. Wale watu ni wa Mungu. Kwa hivyo wacha kuhakikisha. Ndio maana Paulo, kuna ubishi kati ya Paulo na Apolo. Washirika wao wanasema nani ndio gwiji, nani ndio mkali. Vile tunakuwa na hizi ubishi, oh, nani ndio mchungaji mkali? Paulo akasema mimi napanda, Apolo ananyunyiza maji, lakini Bwana ndiye anafanya mimea imee. Maana ni hao watu ni wa Mungu. Kwa hivyo ni Bwana anawafanya wainuke, wamee katika mambo ya kiroho. Ati watu wangu, ati yule mchungaji ameiba watu wangu. Wale watu ni wa Mungu. Hii ni kitu ambacho tunafaa tuelewe, tujue hao watu ni wa Mungu, ni Mungu anatukabidhi. Kwa hivyo wakati Bwana amekukabidhi, ni vyema ufanye kazi ya jitihada, uhakikishe kwamba umewalisha na neno. Maana ukiwalisha vyema watakuwa watu ambao wameimarika na utapata taji ambaye haipati kutu. Watu walikuwa wanasema zile shahada za Olimpiki zinarudishwa, maana tayari zimeanza kupata kutu, lakini taji ya Bwana haina kutu, wakati ambapo unafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo anastahili. Yesu akasema vyote ambavyo ninavyo ni wewe umenikabidhi. Hii ndio kitu ambacho inafaa. Ambia Bwana, hao watoto ni wewe umenipea. Useme kwamba ni mimi ndio niko na nguvu. Ndoa yako kama imesimama, shukuru Bwana, ni Bwana ameisimamisha. Wacha kusema kwamba mimi najua kuishi na mke, mimi najua kuishi na mme. La, ni Bwana amesimamisha hiyo ndoa. Ati mimi najua kuchunga kazi? Hapana, ni Bwana amechunga hiyo kazi. Ndio maana maandiko yanasema Bwana asipochunga mji, bawabu wanajinyima usingizi bure. Bwana asipojenga nyumba, wajenzi wanafanya kazi bure. Maana ni Bwana anatenda. Wakati tutatambua kwamba ni Bwana, tutakuwa watu ambao tutampendeza Bwana. Ibrahimu ameshinda vita, Mwanzo 14. Maandiko yanasema Melkizedek mfalme wa Salemu akaja akamwambia, ni mimi nimekupa ushindi. Kwa hivyo hata ushindi ambao tuko navyo tujue kwamba ni Bwana ametupa katika kila tasnia, katika kila nyanja. Bwana ndiye anatupa ushindi. Bila nguvu zetu hatuwezi. Ndio maana Zaburi inatuambia tuweza kuandaa farasi kwa vita, lakini ushindi inatoka kwa Bwana. Maana ni Bwana anatupa ushindi kwa kila kitu ambacho tunafanya. Inafaa tumpe utukufu, maana ni yeye anatupa ushindi, maana ni yeye anatuwezesha kuibuka washindi. Unajua vyote ambavyo uko navyo Bwana amekupa kwa ajili ya rehema. Si ati wewe unafaa, lakini Bwana amekupa rehema, ni huruma yake tu. Vitu ambavyo uko navyo ni Bwana amekupa rehema. Somo hii nilikuwa naifikiria sana wakati nilikuwa nazungumza na mama fulani, alikuwa anaishi katika ile kambi ya wakimbizi.
Alikuwa ananiambia nikiangalia mahali naishi, ndio anaishi katika mitaa mabanda, lakini anasema nikikumbuka mahali nilitoka pale katika kambi ya wakimbizi, hapa mahali niko naona nimepiga hatua 100. Kwa hivyo we pale mahali unaishi unadharau pale, unaona pale haifai, lakini kuna mtu ombi lake niweze kupata nyumba kama hii, niweze kuishi mahali kama hapa, niweze kuishi na watu. Inakuwa ni ombi. Ile kitu ambacho uko nacho ni ombi kwa mwingine. Ndio maana uitunze, ndio maana usikuwe mtu ambaye anadharau kitu ambacho ako nacho. Watu wanatamani ulicho nacho. Ulicho nacho ni maombi ya watu. Kwa hivyo inafaa udumishe, inafaa uitunze chochote ambacho uko nacho, maana Bwana amekuazima tu, Bwana amekusaidia tu kwa ajili ya rehema. Si ati unafaa, si ati unafaa, ni Bwana amekupa rehema. Ndio maana Sulemani anaambia Bwana, Bwana umeona bora niwe mfalme ya watu wako, maana anatambua ni watu wa Mungu. Lakini viongozi wetu wamevura vichwa, wanajiona si ndio tunaweza, ni mikakati yetu ilitupa uongozi, ni mawazo yetu, ni ile ujanja wetu. Hata sasa wanabashiri kwamba uchaguzi ujao tayari tumepata ushindi. Badala ya kutegemea Bwana, wanafikiria nguvu zao zitawafanya waibuke washindi. Lakini nataka leo nikwambie, kila kitu ambacho uko nacho ni Bwana anakupa. Warumi 9:19 16, Warumi. Twende pale Warumi, nataka tu nikuonyeshe ni rehema ya Bwana ndio uko na kitu ambacho unamiliki unacho, maana ni rehema ya Bwana. Uko na hiyo shamba, maana ni rehema ya Bwana. Uko na hiyo wadhifa kwa ajili ya rehema ya Bwana. Uko na hiyo kazi kwa ajili ya rehema ya Bwana. Kuna watu wanatamani kuanza biashara lakini hawana nguvu. Kuna watu wanatamani, wameandika. Angalia mara nyingi, unajua somo ambayo tunasoma ni vitu ambavyo tunaona. Ukiangalia kuna watu wako na master shahada, watu wako na ma PhD, watu wamefuzu lakini hawana kazi. Lakini wewe uko na kazi, unajifunza nini? Hiyo kazi ni Bwana amekupa, si ati wewe ndio una ujanja. Maana wale watu wamefuzu kukushinda, wengine wako na taaluma, wengine wako na uzoefu, lakini we Bwana amekupa rehema. Warumi 9:16, maandiko inasema, kwa hiyo yote utegemea huruma ya Mungu na si bidii au mapenzi ya mtu. Kwa hiyo yote, kwa hiyo yote ufanyalo, kwa hilo lote ambao umejikita, kwa hilo yote utegemea huruma ya Mungu. Kwa hivyo ni huruma ya Mungu ndio inakuwezesha. Bwana amekuonea rehema kwa familia yako, Bwana amekuonea rehema kwa rafiki zako, kwa jamaa, ndugu, Bwana amekuonea rehema. Ndio upandishwe cheo, Bwana amekupa rehema. Ndio upande ndege, Bwana amekupa rehema. Ndio uonekane kwa runinga, Bwana amekupa rehema. Kwa yote utegemea rehema ya Bwana, utegemea huruma ya Bwana na si bidii. Maana kuna watu wanafanya bidii sana, kuna watu walali, kuna vijana pale mahali ambapo naishi, niliona wale vijana hapo kando kulikuwa na mjengo fulani. Sasa wale vijana walikuwa wanachunga zile mawe zitoe mchangarawe, walifanya usiku yote hiyo nani na mchana wamefanya bado, usiku walifanya usiku yote. Unashinda wale watu, lakini bado wako kwa shida, bado wako katika hali duni. Kwa nini? Rehema ya Bwana. Naye kuna mtu kazi yake ni kuandika tu, kutia sahi katika hundi ya milioni. Kuna mtu pale katika ofisi anakaa tu. Ukienda katika ofisi za serikali, haswa wakati kama huu mida saa 8, utapata wamekaa pale kwa tarakilishi, wanaangalia Facebook, wanaangalia Twitter, wanaangalia mitandao ya kijamii, hawana kazi.
Lakini unapata kuna mtu anachimba mtaro, kuna mtu sasa anafanya kazi ngumu sana. Rehema ya Bwana. Maandiko yanasema si bidii yako au mapenzi ya mtu, ni Bwana ameona rehema. Watu wanafanya kazi nyingi sana. Kuna watu wanakata miti. Nilikuwa siku nyingine nimeenda katika mazishi pale katika kaburi ya Kenyatta ya Lang'ata. Kuna watu kazi yao ni kuchimbia watu makaburi. Wakiona jeneza imekuja, wamekuja na mashoka na majembe. Watu wawili wanachimba kaburi kwa dakika chache mpaka chini. Kazi hiyo si kazi rahisi, lakini wanaishia wapi? Wanaenda vitongoji duni. Naye kuna mtu ako mahali anapiga simu moja, anatia sahihi, mamilioni ya pesa inaingia katika benki yake. Kwa nini? Bidii si bidii yako, ni Bwana amekupa rehema. Rehema yake ndio imekuwezesha. Maandiko yanasema si bidii ya mwenye mtu au mapenzi ya mtu. Hakuna mtu anapenda umaskini. Hakuna mtu anapenda ufukara. Hakuna mtu ambaye anapenda maisha duni. Rehema ya Bwana ndio ikufikie siku ya leo. Maana Bwana anachagua. Ukisoma 18, Bwana anachagua kumwonyesha huruma na pia ule wa kufanya maisha yake yawe magumu, maisha yake yawe mkaidi. Maandiko yanasema ni wazi kwamba Mungu mrumia yoyote atakaye kumhurumia, na akipenda kumfanya mtu awe mkaidi hufanya hivyo. Kwa hivyo Bwana anaweza kufanya maisha yako yawe magumu na anaweza kufanya maisha yako yanyooke. Ndio maana nataka siku ya leo, wakati unafanya ombi, ambia Bwana, wacha rehema yako inifikie, wacha niondolee mzigo. Mathayo 14 na 11, maandiko yanasema leta mizigo mizito kwake. Wakati umelemewa, wakati mzito, ambia Bwana, wacha rehema yake. Rehema yake ilifikia wana wa Israeli, walilia, lakini rehema ya Bwana ikafikia, ikafanya akashuka chini na akawakomboa. Kwa hivyo fanya ombi leo, ambia Bwana, rehema yako inifikie, wacha huruma yako inifikie. Baba, nitazame na huruma yako. Baba, naomba huruma yako iweze kunifikia katika jina la Yesu Kristo. Vyote ni rehema ya Bwana. Ndio maana maandiko yanasema Kumbukumbu la Torati 8:18, nienda anapeana nguvu ya kujenga mali. Si ati ule mtu ambaye anajenga mali ako na ujanja zaidi, ni Bwana amempa nguvu. Rehema ya Bwana imemfikia, akapata nguvu ya kuwekeza, akapata nguvu ya kufanya mikakati. Rehema ya Bwana inafanya wale watu ambao watakushikilia mkono wakuja kwa uwepesi na kukusaidia kufika ama kufikia malengo yako. Hata uongozi inatoka kwa Mungu. Mamlaka yote inatoka kwa Mungu. Ndio maana Biblia tuambia kwamba tusidharau viongozi. Ndio unaweza kuwa umesoma sana, ndio unaweza kuwa umetembea sana, ndio unaweza kuwa mtu ambaye umewazidi kwa umri, lakini maandiko natuambia tuheshimu viongozi. Anaweza kuwa kiongozi wa kike, unasema katika tabia, katika kabila letu hatutambui wa mama, lakini kama Mkristo mwema, heshimu uongozi. Mtu yoyote ambako na uongozi, heshimu yeye. Kuna watu mila yao waliambiwa, ukitaka mwanamke akuheshimu lazima umchape, lazima umtusi. Nataka nikuambie, mtu yoyote ambaye ako na cheo mpe heshima. Watu wanatusi Suluhu, heshimu huyo mama, heshimu huyo mama, maana ako na mamlaka juu yake. Hata kama ni chifu mwanamke, wanapitiaga shida sana, maana mtu anasema mimi hawezi kuniambia kitu, lakini nataka nikuambie, heshimu mtu yoyote ambaye ako mamlakani. Huo umemshinda na masomo au umemshinda na fulusi, heshimu yeye. Kitabu cha Warumi 13:1, Warumi 13:1, maandiko natuambia kila mtu anapaswa Kuwatii wenye mamlaka katika serikali. Biblia iko wazi, wale ambao wako serikali uwatii, uwatii, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, naye wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Kwa hivyo mwenye mamlaka amewekwa na Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unakaidi amri ya kiongozi, ujue kwamba wewe unakaidi Mungu, maana kila kiongozi amewekwa pale na Mungu. Na Daudi alielewa mambo haya. Daudi ni mtu ambaye Sauli alitaka kumuua mara nyingi sana. Daudi wakati alikuwa anapata nafasi ya kulipisha, ya kuenda pale na kumwangamiza, Daudi alikuwa anaachana naye, maana alitambua upako. Mtu yote ambaye ako kwa uongozi ako na upako wa Bwana. Bwana ndiye anaweka viongozi. Kitabu cha Danieli, ukisoma Danieli 2:21, Bwana ndiye anaweka viongozi na anawatoa. Kuna viongozi ambao walikuwa shupavu, Bwana aliwatoa. Kuna watu ambao hatutegemea wakuwe viongozi, Bwana aliwaweka. Mmoja ni Daudi, Sauli, mwingine ni Sauli, mwingine ni kijana wa Daudi Sulemani. Hao ni watu ambao Bwana ndiye aliwaweka uongozi. Ukiangalia Yoshua, ukiangalia Gideoni, ukiangalia viongozi wengi, ukiangalia Jefta, walikuwa na upungufu, lakini rehema ya Bwana iliwafikia akawaweka kwa uongozi. Kwa hivyo ambia Bwana, rehema yako, upako ya uongozi nifikie leo, maana Bwana ndiye anayepeana uongozi. Usikuwe mtu ambaye ako na kijeli, usikuwe na wivu, maana mtu ni kiongozi. Ambia Bwana nikumbuke, maana Bwana ndiye anayekaa na uongozi. Kwa hiyo ofisi, usiwekee mtu sumu, usiwekee mtu fitina, usiwekee mtu vitu ambavyo zitafanya avutwe kazi ama uweke pale aweze kustaafu, kujiuzulu. Nataka nikuambie siku ya leo, nakupa vipengele vya maombi, maana wakati ambapo umejua cha kuombea, Bwana anayajibu. Kwa hivyo kama unataka uongozi, uko na azma ya uongozi, uko na ndoto ya uongozi, nataka nikuambie siku ya leo, heshimu uongozi. Wakati heshimu viongozi, Bwana ataona kweli huyu anafaa, na Bwana atakupa uongozi. Mamlaka inatoka kwa Bwana. Mamlaka inatoka kwa Bwana. Yese alikuwa na watoto wengi, walikuwa na uzoefu, walikuwa ni watu ambaye wako ni wazito, watu ambao ni wanajeshi, lakini Roho wa Bwana ilitambua mtu ambaye ako pale porini, yule mtu ambaye anachunga wanyama. Maana uongozi ya Bwana ye mwenyewe ndiye anachagua kulingana na rehema yake. Uongozi inatoka kwa Bwana, anawatoa na anawaweka. Kitabu cha Danieli 2. Kwa hivyo kaa uko kiongozi, usifikirie umetosha. Tumeona watu Bwana aliwatoa, wengine wanatoka wanakufia korokoroni, wengine wanatoka wanakimbilia nchi za kigeni, wengine wanatoka wanaenda exile, wengine wanatoka wanafilisika, wengine wanatoka wanakuwa ni aibu. Kwa hivyo ukiwa kwa uongozi, jua kwamba ni Bwana amekupa hiyo nafasi, ni Bwana amekuonea rehema. Mamlaka inatoka kwa Bwana. Wacha niongelee ndoa. Wakati ndoa inapitia changamoto si haba, watu wanauana sana kwa ndoa, lakini tatizo ni wakati tunachagua hatumuhusishi Bwana. Wakati unaanza mahusiano hamuhusishi Bwana. Unakutana na mtu katika mitandao ya kijamii, unakutana na mtu katika klabu, unakutana na mtu katika mahala pa burudani, hujamuhusisha Bwana. Wewe binti, wacha moto. Kitabu cha Ombolezo inatuambia maombolezo kwamba ambia vijana watulize boli. Ukisoma pale 2 nafikiria ni 21. Kitu ambacho baba yako hawezi kuafford, ndugu yako hawezi kuafford, inaonyesha bado hauwezi kuafford. Lakini wasichana wetu tunaingia katika watu wakaidi, watu ambao ni wabaya, watu ambao ni wakora.
Wanatuua na wanachukua zile viungo vyetu, wanaenda kuuza ili wapate pesa. Wacha wasichana wanaenda kwa watu ambao wanawatesa, watu wanawagandamiza, watu wanawaua, maana hujahusisha Bwana. Nataka nikuambie kila mmoja ako na wake. Kitabu cha Isaia 34:16, Biblia inasema kwa kimombo, no one will lack a mate. Kwa hivyo we binti pale, ambia Bwana, wapi wangu, wapi ubavu wangu? Ukienda kanisani, ambia Bwana, wapi ubavu wangu?
Lazima kuchukua tu ball kwenda mbele.
Wapi mtu wangu, wapi mzee wangu? Maana maandiko inasema kwamba hakuna yule ambaye atakosa ubavu wake. Kitabu cha Isaia 34:16. Mbona unaenda kuolewa mke wa watano, wa sita, mwenye unaandikia mume wako barua siku ya kukutembelea, na kuna ubavu wako ako pale ambaye utakuwa naye wakati wote, usiku wote. Unaolewa mke wa tatu, mke wa pili, maana hujajua kwamba kila mmoja ako na ubavu wake. Bwana anasema no one will lack a mate. Kwa hivyo wacha kujilazimisha kwa ndoa wenyewe, wacha kuwekeana fitina, wacha kuanza kuenda kwa mke wa wenyewe, wacha kuenda pale unaanza kuchimbia mme wa wenyewe, kutamani mme wa wenyewe, na mme wako ako huyo mwanamume unamtamani. Kuna mama amemuosha, kuna mama amemshughulikia. Wakati ambapo alikutana ungemtamani. Kuna mwanamume amemfundisha kuoga, kukata makucha, kung'ara, kukula, usafi, maongezi. Kuna mama amefanya kazi. Wewe pia ambia Bwana, umesema no one will lack a mate. Nipe wangu ni muunde, nipe wangu ni mng'arishe, nipe wangu ni muoshe, akae wa kupendeza. Unatamani mke wa wenyewe. We kijana mdogo unaendea unaharibu nyumba wenyewe, na kuna wako ambaye ana pale anaomba usiku na mchana. Ambia Bwana, no one will lack a mate. Maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 1:12, Bwana anatazama neno lake kuhakikisha kwamba ametimiza. Kwa hivyo wewe kumbusha Bwana, no one will lack a mate. Wacha moto, wacha pupa. Binti zetu wanakufa kiolela, maana tunakimbilia watu ambao hatujui msingi wao, hatujui wanasimamia nini, hatujui wanatumia nini, hatujui ukoo wao, hatuna historia yao. Umeona mtu kwa ako pale na gari ya kifahari, mitandao ya kijamii, una inbox, unaingia box, anakutatiza, anauza viungo vyako, anakata kichwa yako, anaweka katika bag, anakata ubavu wako, anakata maini yako, anaenda kuuza. Maana Biblia tuambia no one will lack a mate. Mke ako, mme ako, wako ako. Kama hujaolewa, amini Bwana kwa wako, amini Bwana kwa wako. No one will lack a mate. Kuna mzee wako ako mahali, muite kwa maombi. Kama ako Mombasa, muite kwa maombi. Kama ako gaibuni, muite kwa maombi. Kama ako gaibuni, ambia Bwana niunganishe naye, na Bwana atakupa tikiti ya kwenda pengine Marekani, mpatane huko, kwenda Uholanzi, kwenda Ufaransa, kwenda Ubelgiji, kwenda Dubai, ukutane naye pale. Maana Biblia inasema no one will lack a mate. Pengine wako ni Mchina, unang'ang'ana na mume wa wenyewe, anakuzuia kupatana na Mchina wako. Pengine wako ni Mwarabu, pengine wako ni Mzungu, lakini wewe umeng'ang'ana na mume wa wenyewe. No one will lack a mate. Nyenyekea mbele za Bwana afungue macho yako. Bwana alifungua macho ya Aga, Bwana alifungua macho ya Gehazi. Bwana akifungua macho yako, utaona ubavu wako, utaona mzee wako, utaona mke wako, pengine hata ni ule ambaye unampita kila siku, lakini maana amekuja kwa ile hali utarajii. Pengine watamani yule amenenepa, lakini yule ambaye Bwana amekuletea ni yule ambaye ni mkonda. Bwana anataka mkae pamoja, alafu amuunde akuwe vile unataka. Kwa hivyo nataka wapendwa, Tumwegemee Bwana. Kila siku mimi hukuambia egemea Bwana na utajuta. No one relax amet. Kama ni watoto, wacha kwenda kwa waganga, wacha kwenda kwa wachawi, wacha kutumia njia mbadala ambayo ni za ushirikina. Kimbia kwa Bwana, maana vyote ni vya Mungu. Watoto wanatoka kwa Mungu. Kitabu cha Zaburi 113 maandiko yanatuambia kwamba ambia matasa watakuwa na watoto. Kwa hivyo ambia Bwana umesema, Zaburi 113, ambia matasa watakuwa na watoto, maana watoto wanatoka kwa Bwana. Kama unahitaji watoto, wacha kubadilisha wanawake. Amini Bwana kwa mke wako. Maandiko yanasema kwamba Bwana ni muumbaji, ataumba kitu ambacho hakiko. Na kama kuna kitu shetani amepanda katika hiyo utumbo, Roho Mtakatifu wa Bwana atang'oa. Maana Bwana anasema ataenda kung'oa chochote kile baba yake hakupanda. Baba yake hakupanda utasa. Baba yake alisema zaeni na mjaze dunia. Kwa hivyo unaamini kwa Bwana, watoto wanatoka kwa Mungu. Watu nimeona wanawake wengi walifanya harusi ya fahari, lakini maana wamekosa hiyo nguvu na uwezo wa kuzaa, wanapewa talaka badala warudi kwa Bwana. Vile Isaka, wakati Rebeka alikuwa na utasa, hakufanya kama Recho ambaye aliambia mume wake, usiponipea mtoto na kufa. Bwana akafungua utumbo wake na pia akakufa. Maana maneno iko na uzima. Kitabu cha Methali 21, maisha iko kwa ulimi. Alitamka mauti na ikamfikia. Isaka alimrejelea Bwana. Alijua kwamba watoto wanapatikana kwa Bwana. Akaomba Bwana, Bwana akasikia maombi yake, akafungua utumbo ya Rebeka na watoto akapatikana pale, si mmoja, wawili. Tunajua Sara, tunajua Ana, tunajua Rebeka, tunajua Recho, tunajua Elizabeti, au wote walikuwa watasa. Tunajua yule mama Mshunami, ule ambaye alikuwa mtajiri. Unajua Biblia ikisema mtajiri ni tajiri. Biblia ikisema we ni tajiri, we ni tajiri. Hakuna utajiri wa ubandia kama wasanii wetu, kama watu wanasiasa wetu. Mungu akikufanya unakuwa tajiri, unakuwa tajiri wa kweli, si wa bandia. Watoto wanatoka kwa Bwana. Wacha niongelee kipawa. Kipawa, uwezo, wito, huduma inatoka kwa Bwana. Huduma inatoka kwa Bwana. Uchungaji, uhubiri inatoka kwa Bwana. Ni Bwana anakupa hiyo uwezo. Ndio maana sijivunii kuhubiri. Sijivunii kuhubiri. Najua ni Bwana ananipa uwezo kuhubiri. Kuwa nabii si chanzo chako cha kujivunia na kulaghai watu. Ujue kwamba ni Bwana anakupa uwezo, Bwana ndiye anakupa unabii. Kuwa mtume ni kazi ya Bwana. Kukuwa yule ambaye anaeneza Injili, ujue ni Bwana anakuwezesha. Kufunza kama vile ninavyofunza, ni Bwana ananiwezesha. Kuwa mchungaji ambaye anachunga kondoo wa Bwana, ni Bwana anatuwezesha. Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Maandiko yanatuambia ndiye aliwapa watu zawadi. Ndiye, huyu ni Mwenyezi Mungu, ndiye aliyewapa watu zawadi, wengine aliwajalia wawe mitume. Kwa hivyo ukiwa mtume, shukuru Bwana. Wacha kuwa, nimeona mchanganyiko, mtu anajiita nabii mtume. Tosheka na ofisi yako. Kila ofisi iko na kazi. Hatunajiita mimi ni nabii mtume, nabii mtume. Mungu amekujalia utume, atakuangalia kulingana na mtume, ataangalia kazi yako, ataangalia wajibu wako. Kwa hivyo wengine walijaliwa kazi ya mtume, wawe mitume, wengine manabii. Unajua kuna watu haswa hapa Kenya, kuna dhana kwamba kama siwezi kutoa unabii sijaitwa na Mungu.
Kama mimi si nabii sina nguvu. Kama mimi si nabii sina watu wanifuati. Kila mtu anajikita katika ofisi ya unabii. Lakini Biblia inatuambia kwamba kuna wengine rehema ya Bwana iliwafikia, Bwana akawapa unabii. Kwa hivyo si wote manabii. Si wote manabii. Ati baba ni nabii, mama ni nabii, mtoto ni nabii. Hiyo ni ulaghai. Maana kuna mmoja amepewa unabii. Mmoja kwa familia ni nabii. Unabii si ya kurithi, ni Bwana anakuonea. Ndio maana unapata mtu kama Musa, watoto wake hawakuwa manabii, maana hawakuwa na hiyo upako. Ukilaumu watoto wa Aroni, hawakuwa na hiyo upako. Watoto wa Eli hawakuwa na hiyo upako, maana Bwana, rehema ya Bwana ya kukua makuhani haikuwa juu yao. Anajalia. Kwa hivyo kama sijajaliwa unabii, sitalazimisha unabii. Hata ukuje hapa miaka yote, sitalazimisha unabii. Bwana akinionyesha ni sawa, lakini asiponionyesha niko sawa. Wengine aliwajalia unabii. Kwa hivyo mchungaji wako asipotoa unabii usimshuku, usikuwe mtu ambaye unamdharau. Bado Bwana anasema naye. Si lazima atoe unabii ndio ujue mkono wa Bwana iko juu yake. Bwana anazungumza pia kwa mtu yoyote, si lazima ukuwe mnabii. Na pia kila mtu anaweza kutoa unabii. Hata wewe unaweza kuwa mnabii. Ndakuwa nafunza kuhusu unabii wa maisha yako. Paulo anasema kila mmoja angependa kila mmoja atoe unabii. Hata tunaona mtu kama Mfalme Sauli anatoa unabii na yeye si nabii. Maana rehema ya Bwana inaweza kukufikia utoe unabii. Kwa hivyo unabii si njia ya kujivunia. Hufai kujivunia, ni Bwana rehema yake imekufikia. Wengine nawe na wawe waenezaji injili, evangelist. Wengine Bwana rehema yake. Matendo ya Mitume, maandiko yanaongea kuhusu jamaa ambaye anaitwa Filipo. Filipo alikuwa na binti bikira wanne ambao walieneza injili. Rehema ya Bwana ya kueneza injili ilifikia mabinti ambao ni wanne mabikira, wakaanza kueneza injili, wanaitwa evangelist. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hivyo rehema ya Bwana inaweza kukufikia ukuwe nabii, ukuwe yule ambaye anaeneza injili. Usione maana mimi ni evangelist sina nguvu, maana mimi ni evangelist hakuna mtu ananitambua. Bwana anakutambua, maana hiyo kipawa amekupa, vyote vinatoka kwake. Wengine wachungaji na walimu. Kuna wachungaji na walimu. Kama mimi nimeridhika sana kukufunza, naona pale katika ualimu ni pale ambapo inanifaa. Kwa hivyo siwezi kujilazimisha nikuwe nabii, siwezi kulazimisha nikuwe mtume, siwezi kulazimisha nikuwe mwenezaji injili. Ndio Biblia tuambia kwamba tueneze injili, lakini lazima ujue wito wako, maana Bwana atakuangalia na atakutuza kulingana na wito wako. Kulingana na Biblia inasema kila mmoja atalipwa kadiri na kazi aliyofanya. Kwa hivyo kama ni nabii, Bwana atakuangalia kwa mizani ya unabii. Kama wewe ni unaeneza injili, Bwana atatumia mizani ya kueneza injili. Kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mtume, Bwana atatumia hiyo ratili. Kwa hivyo wewe wakati ambapo wewe ni mtume, wacha kuangalia kazi ya wengine, fanya kazi yako. Paulo anasema don't be busy body. Usijishughulishe na za wengine, fanya kazi yako ambayo uliitwa, maana Bwana atakupa tunzo. Mungu anatamani sana umuombe, maana vyote ni vyake. Mathayo 7:7 inasema omba na utapewa. Mbona uombi? Mbona unajitia kitanzi? Mbona uombi? Biblia inataka uombe. Omba na utapata. Bisha na mlango itafunguliwa. Mwaka huu ni mwaka wa kubisha. Bisha milango. Bisha milango ya ofisi. Bisha milango yote. Nafasi yote ambayo imekuja iwe ya tuzo. Bisha milango. Bisha milango ya nyoo za watu.
Bisha milango na Biblia inasema utafunguliwa. Tafuta na utapata. Tafuta nafasi, tafuta kazi, tafuta njia yoyote na utapata. Maana Biblia inatuambia vyote ni vya Mungu. Kwa hivyo ukitafuta utapata, ukiomba utapewa, ukibisha malango itafunguliwa. Mungu anafungua. Ukisoma Isaia 45, Mungu anasema atafungua malango ya chuma. Mungu anafungua milango. Mbona tutaki kubisha? Ambia Bwana nahitaji. Mwaka huu nahitaji hii. Nimechoka hii hali duni. Baba, naomba uniangalie kwa jicho ya rehema. Bwana, naomba neema zako zinifikie. Wapendwa, ni wakati wa kuomba. Mwezi huu watu wanaomba sana, lakini tatizo ni kwa vile tunaomba na tujui kuomba. Ndakuwa nasema nini tazuia maombi ya watu? Na ningependa niombe kwa nihubiri kwa kanisa ya mtu. Mwaka jana sikuenda sana kwa makanisa, lakini mwaka huu niko na muda. Ukitaka nihubiri hiyo neno, vitu ambayo tazuia maombi ya mtu kujibiwa, ndakuwa nakuambia kuna vipengele vingi ambao zinazuia. Miaka nenda miaka rudi mnaomba, miaka nenda miaka rudi mnafunga, lakini hakuna matokeo. Ndakuwa nakuambia ni jinsi unavyofanya inazuia maombi yako. Niligundua wakati nilikuwa naandaa hii somo, Mungu anatamani tumuombe. Ni kama Mungu ameweka zile vitu, anaomba tu umfikie umuombe. Ile kitu ambacho unahitaji Bwana ameandaa. Nilipigwa na butua, nikajua kumbe Mungu unatamaniki tuombe. Unatamani sana tukuwe na haya mambo, unatamani sana. Na tunaweza ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, maandiko natuambia Bwana anaambia wana wa Israeli, mmekaa hapa sana, nataka mpanuke, nataka mjue miji, nataka mjue mambo mengi, vunja hema niwaonyeshe mambo mapya. Maana kitabu cha Isaia 45 natuambia kwamba Bwana anaonyesha mambo mapya. Isaya 43, Bwana anaonyesha mambo mapya, anataka kutuonyesha vitu vipya. Anatamani Mungu afurahii mateso ya watu wake. Kuna somo nilikuwa nayo pale awali mwaka jana, Mungu afurahii mateso ya watu wake. Kwa hivyo Mungu anatamani umuombe. Kama ni gari, Mungu anatamani, na iko kwa maandiko. Unajua mimi nimekataa kukupea hadithi. Nilikuwa nakuja unapata wachungaji siku hizi tunapenda hadithi kwa madhabahu. Tuende kwa maandiko, turudi kwa maandiko. Maana maandiko ndio yanasaidia watu. Maandiko ndio iko na suluhu ya maisha yao. Maandiko ndio itafanya waweze kufikia malengo yao ya kiungu na hapa duniani. Yohane 16. Yohane 16.
Anaishi shago na unaishi.
Yohane 16 24. Yohane 16:24. Hii mambo ilinipiga kama jiwe moyoni mwangu. Nikatafakari sana. Nikaliwaza sana. Nikajiuliza, kumbe Mungu anatamani tumuombe hivi. Mungu ako navyo. Ni sisi tumejilegeza, si ndio tunalaza damu, si ndio wazembe kuomba Bwana. Tukijua hii mambo hatutakuwa na haja ya wivu. Hatutakuwa na wivu kwa maendeleo ya watu. Maana Bwana anatamani pia umuombe. Kitu ambacho natamani, Bwana anatamani umuombe. Kilicho moyoni mwako, Bwana anatamani akupe kilicho moyoni mwako. Mungu anatamani umuombe. Kama ni uongozi, kama ni watoto, kama ni cheo, kama ni biashara inoge na ipanuke, Mungu anatamani umuombe. Yohane 16 mstari ule wa 24. Sikia mambo haya mpaka sasa. Yaani sikia tu ile mood ya hii statement, hii text. Hebu sikia hii uzito mpaka sasa.
Hamjaniomba chochote kwa jina langu mpaka sasa. Yaani wewe ndio umechelewesha Mungu. Wewe ndio unachelewesha Mungu. Hujamuomba kitu ambacho unahitaji. Badala kumuomba unaanza kulia. Badala kumuomba unaanza kuwa na wivu. Badala kumuomba mpaka sasa. Yaani unachelewesha Mungu. Akiangalia saa yake anashindwa, huyu jamaa mbona hajaniomba? Huyu mama mbona hajaniomba? Huyu binti mbona hajaniomba? Huyu mzee mbona hajaniomba? Mpaka sasa hujaomba Mungu. Unachelewa sana. Mpaka sasa hujaambia Bwana, mwaka huu nataka ufanisi, mwaka huu nataka tofauti, mwaka huu nataka nipige hatua, mwaka huu nataka vitu vipya. Mpaka sasa, mpaka sasa, mpaka sasa hamjaniomba chochote. Mpaka sasa hujaomba Mungu. Imagine upendo ni upendo aina gani? Yaani Mungu anatamani kukubariki lakini hujamuomba. Yaani Mungu anahitaji kukuinua bado hujamuomba. Yaani Mungu anahitaji kukupea, yaani anapendezwa ukiwa nalo lakini hujamuomba. Ndio maana mimi hukuambia kila siku, omba vitu vikubwa, maana Mungu wako ni wa mambo makubwa. Useme kwamba siwezi, useme kwamba siwezi kununua shamba, siwezi kununua gari, siwezi kununua manyumba, siwezi kufanya vitu, watoto wangu hawezi kwenda ng'ambo, siwezi kusoma. Hata sasa hujaomba Mungu, hujaambia Bwana nahitaji kusoma. Pale Mount Moriah Theological College wako na vile somo kama marriage counseling. Nataka kujua uongozi wa Kristo, Christian leadership, wako na diploma na certificate in theology. Mungu anataka umuombe akupe fedha ujiunge nao, kitu ambacho unahitaji. Mpaka sasa Mungu anashangaa, mpaka sasa wajaniomba chochote. Mpaka sasa unaambia tu majirani zako, unaambia tu watu wako, wanazidi kukucheka. Ambia Bwana, mpaka sasa hujamwambia chochote, wajaniomba chochote, hamjaniomba chochote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, ili furaha yenu ikamilike. Bwana anataka furaha yako ikamilike. Bwana hataki kuwa na deni yako, anataka ufurahie mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa mwaka ngumu. Bwana anataka mwaka ufurahie. Bwana anataka mwakani kuwe bora zaidi, na miaka ambayo zinakuja ukuwe mtu ambaye amejaa na ushuhuda. Maana maandiko inasema tulimshinda shetani kwa ushuhuda na damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo unahitaji ushuhuda ya mambo makubwa. Bwana anataka kukubariki mpaka sasa. Kwa hivyo mtu anayenisikia mpaka sasa umechelewa sana. Nataka uende pale uanze kulilia Bwana. Ambia Bwana, umesema kwa neno lako mpaka sasa hujaniomba. Kwa hivyo leo Baba nakuomba ubariki maisha yangu, ubariki familia yangu, ubariki miradi zangu, ubariki kila kitu ambacho nafanya, maana umeahidi kwamba tutapata wakati tunaomba ili furaha yetu ikamilike. Bwana atakamilisha furaha yako. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tumegundua kwamba vyote ni vyako, na tu Bwana kwa rehema zako utatukabidhi. Tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukiomba Bwana utupe mpenyo, tukiomba Baba ubariki kazi ya mikono yetu, tukiomba Baba bariki ardhi ambayo tunalima, bariki kila kitu ambacho tunafanya, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, kuona video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kwa anwani yetu. Ningependa nikusii like, share, comment and subscribe. Ambia watu, wale watu wa dunia, brand zinawafuata, maana nyinyi ndio mnawasaidia. Simsaidie pia watu wa Mungu, simsaidie watu ambao wanaeneza Injili. Mmesaidia wale watu sana, mpaka mabrand zinawakimbilia, maana hutaki kuwatch, hautaki kusubscribe, hautaki kuwasimama nao, na unataka wapige hatua. Mwaka usema nimewatch sana watu wa dunia, nataka pia ni watch watu wa Mungu, nione mabadiliko kwa maisha yangu, na Bwana atakubariki sana. Ukisema mtumishi wa Mungu, Nataka nisimame na hii huduma kwa hali na mali, maana kazi unaofanya Bwana amekupa neema. Mi sina hiyo neema, maana vyote vinatoka kwa Mungu. Kuhubiri inatoka kwa Mungu, fedha pia inatoka kwa Mungu. Pengine wewe upako wako, uwezo wako ni kufadhili. Maandiko inasema kuna wamama kazi yao ilikuwa kufadhili huduma ya Yesu, mama kama Suzanne, Joan na Mary Magdalene. Kwa hivyo pia we pale unaweza kusimama kwa hiyo pengo, useme hii huduma inoge, isonge mbele kwa mchango wako kwa njia ya M-Pesa 0725 102 528, 0725 102 528, and you'll be blessed. Utabarikiwa sana. Tuko na shule ambayo inaitwa Mount Moriah Theological College. Mount Moriah Theological College imesajiliwa. Tuko na somo kama Diploma and Certificate in Theology, Certificate in Marriage Counseling, Certificate in Christian Leadership and Certificate in Entrepreneurship. Ningependa sana wapendwa, niandikie barua pepe, nitakueleza jinsi ya kujiunga. mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Tuko katika mtaa uitwayo Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, kando hospitali itwayo Our Lady of Nazareth, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Tuko pale, njoo tujumuike kwa pamoja, tubarikiwe kwa pamoja, na utukufu na sifa zitamrudia Mwenyezi Mungu. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi, wacha tusemezane, tutiane moyo na tusimame wima katika safari ya wokovu. Tupatane katika makala mengine. Masalam.